MKUU WA UTAWALA kikosi cha Valantia Zanzibar, Luteni Kanali Juma Hussein Ali amewataka wanafunzi wa Junior NCO kuongeza mashirikiano ili kuyafanya mafunzo yao kuwa rahisi wakati wote wa mafunzo. Hayo ameyasema wakati akiwa Passing Square wanafunzi wa Junior NCO mkupuo wa 4 katika chuo cha Mtoni mjini Zanzibar.
Hii ni kompani ya siri ambayo inaongozwa kuanzia OC ni mwanamke hadi platoon sergeant. Kwa hiyo hiki ni kikundi cha wakina mama ambacho kinafunga dimba.
Toka kulia. Moja, mbili, moja, tatu, moja, moja, mbili, tatu, moja, mbili, moja, tatu, moja.
Moja mitatu march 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 moja mbili moja mitatu march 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 moja mbili moja mitatu march.
Moja, tatu, moja, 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 mbili, moja, tatu, moja. Moja, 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 mbili, moja, tatu, moja. Platoon! Julikam! Dari mbele fuata! Fuata mpaka mwisho! Angalia kulia! Ipite!
Tari katpatai fata mpaka mwisho. Angalia kulia. Ipite.
Dari nyuma fuata! Fuata mpaka mwisho! Angalia kulia! Fiche! Dari mbele! Left!
Tari kati left.
Dari nyuma! Left! Platoon! Macho mbele! Moja, mbili, tatu, moja, mbili, moja, tatu, moja. Platoon! Geuka kulia! Kulia! Geuka! Platoon! Mwendo pale! Sok set up! Blood! Sort up! Yeah. Sort up! Yeah. Sort up! Yeah. Sort up! Yeah. Nyuma! Geuka! Moja tulia, mbili tulia, tatu mbele kulia. Sort up! Yeah. Sort up! Jaga pale! Chap! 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 Kwenda kap! Yap! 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 Bala! Yap! Jump! Yap! Jump! Yap! Jump! Yap! Jump! Yap! Jump! Yap! Nyuma! Geuka!
Moja, mbili, tatu, mbele.
Jump! Yap! Jump! Yap! Jump! Yap! Jump! Yap!
Fanya vimbwanga hapo ni Chanaiti.
Afande mgeni rasmi, tumekuonesha foot drill na umepitia katika sehemu ya mahanga, ukatazama usafi wetu, usafi wa kambi pia kwa ujumla, na pia mazoezi yetu tuliyofanya haya tumeyafanya kwa muda wa wiki 4. Hii ndio wiki yetu ya 4 ambayo tunakamilika katika Passing of Square. Ikikuridhia na ukiona kama wamefanya mazoezi vizuri, basi unaweza kuwafungia, lakini kama hajakuridhia afande, ukisema tuongeze wiki 2, sisi tuko tayari, si ndio? Afande mgeni rasmi, kwa Junior NCO ya safari hii ya Intake 04 kuna vitu vingi tumejitahidi kwa ajili ya kubadilisha. Hapo nyuma tulikuwa tunafanya Junior NCO tofauti ambazo zilizopita, lakini walikuwa hawafanyi zile juhudi za kutandika au kuweka magodoro kwa kila mtu. Tulikuwa tunaweka, lakini tunaweka kwa watu fulani tu. Lakini Junior NCO hii tumesema kila askari awe na godoro lake na kiatu chake na kila kitu chake, ili aweze kujifunza usafi wake mwenyewe. Na pia afande mgeni rasmi, tulikuwa tunaomba, haizuru hatuna darasa, lakini baada ya Passing Square kuna siku tutakuwa tunavaa OG kwa ajili wa kujua waweze kujua kuivaa OG wanafunzi wa junior NC wangu wakitoka safari hii ya Intake 04. Afande mgeni rasmi, leo mie hii sio mzungumzaji sana wa hii shughuli, lakini nimekuwa nafasi hii kidogo niongee kidogo ili pia niweze kukaribisha wewe afande mgeni rasmi kuweza kutupa nasaha mbili tatu kutokana na mazoezi yetu uliyoona, kutokana na umezunguka mpaka vyooni, umeona changamoto zetu. Afande, tuko tayari kukusikiliza kwa kile ambacho utakachotuambia, na ikikupendeza unaweza kutufungia Passing of Square yetu afande, au ukitaka tuendelee pia tunaweza tukaendelea. Karibu afande.
Hawa naipenda mpaka nalia mimi, naipenda mpaka nalia mimi, anaomba Mungu ailinde vyema, tena naomba Mungu ailinde vyema. Sema ukenda kule Sudani, tena ukenda kule Sudani, tena mama Jojo, tena mama Jojo, tena mama Jojo, sema wewe mama Jojo, tena jenerali, tena jenerali, sema shusha mchongo, tena lete mchongo, tena limbe tena mwana mama, sema limbe tena mwana mama, tena limbe tena nakupenda.
Siku ya mwanzo ambayo tunafungua kozi nilisema sisi sote ni kitu kimoja, kwa sababu tumekuja kozi kwa pamoja, kwa hiyo mambo yetu tunaamua kwa pamoja. Kwanza niwashukuru sana kwa mchango wenu wa kununua basi, maana ile mimi nasema ni zawadi kubwa sana. Hilo sio ombi, hilo litekelezwe kwa vitendo. Umeelewana eh? Litekelezwe kwa vitendo.
Jambo jingine ambalo nataka nizungumze kuhusu mazoezi ambayo yamefanywa hapa mbele yangu. Kiujumla mazoezi yote ni mazuri na vikundi vyote vimefanya vizuri, ila sasa katika mahodari sote tunaweza tukawa mahodari sote kweli eh? Lakini katika uhodari wetu tutapitana, mwingine anapata A, mwingine A plus, mwingine B plus. Kama sote tumepata A plus, kuna mmoja yeye hodari zaidi. Waliofanya vizuri zaidi hawa waliokuja mwisho kabisa.
Asante. Kifurushi tutagawana kwa sote.
Kwa hiyo sasa, kwa vile hawa wamefanya vizuri zaidi, kesho kuna zoezi gani? Kwenda kujenga. Kwani lazima na wao waende? Basi wao watapumzika kuanzia kesho jioni.
Ndio afande.
Lakini na wengine wote wamefanya vizuri, na nataka niseme niwapongeze wakufunzi kwa ujumla wao kwa kuwasimamia vizuri. Naamini mwisho wa siku manake tuna vyuo viwili, tuna Mtoni na Pangatutu. Inawezekana baadaye tukaja tukafanya kama ushindani fulani baina ya watu wa hapa na watu wa Pangatutu. Kwa hiyo haya ambayo tumeyaona manake yaendelezwe, na mengine ambayo yatakuja pia yakamatwe. Manake tumekuja kwenye mafunzo tupate taaluma, ili tukirudi tufanye nini? Tuitumie hiyo taaluma. Sasa sote kwa pamoja tujifunze kwanza. Tukiwa kuna kipindi manake tushiriki sote, lengo na mazumuni tujifunze. Wale waliokuwa katika ufundi kule majenzi wale tu, lakini sisi ambao tunabakia yale mafunzo yakitolewa tuyapate sote. Ndio maana tukaletwa kwenye mafunzo haya. Sasa tukianza kukimbia kimbia ujanja ujanja, manake lengo litakuwa halifikiwi kabisa. Kwa hiyo walimu mwasimamie wapate mafunzo. Tumeelewana eh? Kwa hiyo sote kwa pamoja tuyakamate mafunzo ambayo tunafunzwa kwa lengo la kuja kuwasaidia wenzetu, kuwaongoza wenzetu. Uongozi unaanza hapa. Hapa ndo panaanza uongozi. Na sijui kama ni sheria au tulikuwa sisi tunasema tu wakati ule tuko kwenye mafunzo tunasema koplo hana mpaka. Koplo hana mpaka. Kwa maana gani? Kwa maana yeye ndo kiunganishi sasa baina yake yeye na askari pamoja na uongozi. Lakini unawezekana ukawa huna mpaka ukiwa unajua, lakini kama hujui wewe mwenyewe utakuwa hujiamini hata kwenda kwa huyo kiongozi. Baada ya kusema hayo, ni tamke rasmi kwamba leo tarehe ngapi? Tarehe 3 mwezi wa 11 tumefikia katika kiwango cha kufanya passing of square.
Nikiripoti kutoka hapa chuo cha KVZ Mtoni, ni mimi Abdul Latif Abdallah, habari na picha KVZ.